Karibu moja kwa moja kwenye YouTube channel yako pendwa ya Power Nyalusi, ama kwa jina lingine ni Tanzanian Fundi. Sasa mimi nataka nikuelekeze wewe hapo mtumiaji wa WhatsApp jinsi gani unaweza ukajificha usionekane online. Kama wewe unataka tu watu wasijue kwamba upo online, video hii inakuhusu. Sasa kuna njia mbili tofauti. Njia ya kwanza ni ile ambayo utatumia settings za WhatsApp ambayo sio customized. Nikisema settings za WhatsApp ambayo sio customized, namaanisha wale watu wanaotumia GB WhatsApp au YO WhatsApp, FM WhatsApp, wao wana njia tofauti. Na kwa wale ambao hawapendi kutumia hizi GB WhatsApp, FM WhatsApp, wanatumia ile WhatsApp official ya Play Store, pia wana njia yao. Acha tuanze na watu ambao hawatumii WhatsApp ambazo ni customized, hawatumii FM WhatsApp, hawatumii GB WhatsApp, wanatumia WhatsApp ya Play Store. Wao wanafanyaje? Kwanza wao watagusa kwenye hizi doti tatu hapa. Hizi doti tatu najua haya mambo mengi hawatayaona, kama hizi FM modes hawataziona. Kwa watagusa huku chini sehemu imeandikwa setting, wata click setting. Ukisha click setting unagusa mahali pameandikwa account, hapa juu panaonekana kabisa. Then unagusa privacy hii juu kabisa. Baada ya hapo unakuja kugusa mahali pameandikwa last seen. Last seen ndo ile online ya hapa juu. Kwa hiyo ukibofya hapa saizi mbona last seen imeandikwa everyone. Ukibofya hapa make sure umeweka kwenye nobody, kwamba hakuna ambaye unataka kuone ukiwa online. Kwa hiyo unagusa zako tu nobody. Umeshamaliza kazi, utarudi nyuma, utacheki WhatsApp yako. Kwa hiyo baada ya muda mtu yoyote yule ambaye atakutumia message hataona online status hata kama wewe upo online. Hii ni njia nambari moja kwa watu ambao WhatsApp zao sio zile customized, au sio? Sasa wale wanaotumia GB WhatsApp, wanaotumia YO WhatsApp, wanaotumia FM WhatsApp, wanaotumia WhatsApp Plus, wana njia yao nyingine ambayo ni additional, au sio? Kwa hiyo wataklik hizi doti tatu, halafu wataenda mahali pameandikwa FM modes. Kama ni GB modes tunaona pameandikwa GB modes, kama ni YO modes tunaona pameandikwa YO modes, FM modes, vitu kama hivyo hapo. Halafu utakwenda mahali pameandikwa privacy and security hapa juu, privacy and security. Ukishaifungua utaona mahali pa juu kabisa pameandikwa freeze last seen. Kwa hiyo ukipiga tiki hapa kwenye freeze last seen inamaanisha kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye atakuona ukiwa online. Mtu atatuma message ataona kama last seen yako ilikuwa majuzi huko, kumbe upo online unamchora tu. Kwa hiyo mimi nimezima hapa, kwa hiyo saizi nitaonekana online, ila nikitaka nisionekane online napiga hapa. Bas, kwa kuwa pana tiki hapa nimeshamaliza kazi, hautakuja kuniona online mpaka nizime hichi kitiki hapa. Eh bana, hizi trick na zingine nyingi ambazo tutazifundisha hapa hapa, unabidi usubscribe ili usikose hizi trick, au sio? Tukutane kwenye video ijayo. Inaitwa Power Nyalusi. Usahau kucomment, kulike, kushare hii video. Then sina la ziada. Bye bye.